Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. DR. Mussa nakuletea dawa. Dawa hii inaondosha kila aina ya vifungo na inafungua kila aina ya vifungo ulivyofungwa ili usifanikiwe. Na dawa hii vile vile itakutunzia mali zako, na dawa hii itakutunzia mkeo au mumeo, na dawa hii vile vile itakufanya uwe ni mtu wa mafanikio. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. DR. Mussa niko na dawa unaiona hapa. Hii ni dawa inafahamika kwa jina la Nyahinga. Kazi ya dawa hii ni kutunza mali yako, na kazi ya dawa hii ni kukulinda kupitia kile unachokifanya, na kazi ya dawa hii pia inakukinga na shari zinazoonekana na zisizoonekana. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kuitumia dawa hii ya Nyahinga kwa ajili ya mambo yake mbalimbali ya kimafanikio, unachotakiwa kukifanya, utachukua dawa hii ya Nyahinga kisha utachanganya na kizimba hiki hapa kinachofahamika kwa jina la mkumbulwa. Utachanganya kwa pamoja, utapata dawa ya aina moja. Na pia utachukua kizimba kingine kinachofahamika kwa jina la mlahe. Kizimba hiki cha mlahe utakuangua na kisu vizuri, utachanganya pamoja katika dawa yako ya Nyahinga, sawa eh? Kwa yule mtu ambaye anayepambana usiku na mchana, anaungua na jua, jua lake, mvua yake, na akipata ile riziki anaipambania, iwe kubwa iwe ndogo, ile riziki inakuwa haikai. Dawa yako ya Nyahinga utapokuwa umeikamilisha kuichanganyia vizimba hivi viwili cha mkumbulwa pamoja na tunda la mti wa mlahe, sawa eh? Hakika ukihitaji kuwa ni mtu mwenye fedha, yani fedha iwe inabaki katika mikono yako, au uwe mtu wa riziki kubwa kubwa, na zile riziki unazozipata zisiwe zinatoka katika mikono yako. Baada ya kukamilisha vizimba hivi viwili ukachanganya na dawa hii ya Nyahinga, tumia kukoga kwa muda wa jua kuchomoza kwa manuizo maalum na wakati wa jua kuzama. Hakika kama we ni mtu ambaye una mkosi wa kushika fedha, ghafla ile fedha inakuwa inaisha, au juu ile pesa imeisha katika njia gani, basi ukikoga dawa hii itaenda kuvunja hayo maagano. Na pia kwa yule mtu ambaye anahitaji kumtunza mke au mume, kumtuliza, yani mke awe mtulivu ndani au mume awe mtulivu ndani, mke mkorofi namaanisha, au mume mkorofi. Dawa hii ya Nyahinga inatumika kama ni limbwata. Ukiichanganya na asali kwa mwanamke, ukiweka kwa bibi au kwa mwanaume, ukiweka kwa babu, dawa hii ya Nyahinga kwa manuizo maalum kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mpenzi ule naye, hakika mpenzi wako atatulia, awe mke au mume. Kama alikuwa ni mtu mwenye kuchepuka, basi ataacha kuchepuka na dawa hii ya Nyahinga. Kwa yule mtu ambaye amevurugikiwa mipango yake, kila anachokifanya kinakosa umalizikiaji. Unashika jambo hili linakosa umalizikiaji. Unaanzisha biashara, unapata anguko la biashara, unapata hasara. Unahitaji usipate hasara katika biashara yako. Tumia dawa hii ya Nyahinga kuichoma pale katika biashara yako kwa manuizo maalum. Hakika hutoweza kupata anguko katika biashara.
Kile kitu ulichokuwa umekipanga kwa idhini ya Allah kupitia dawa hii ya Nyahinga, hakika biashara yako basi itaenda vizuri. Na kwa yule mtu ambaye kila kipanga malengo yanakuwa yanavurugika, anapanga malengo anavurugiwa na watu wabaya, namaanisha wachawi au mashetani, tumia dawa hii kukoga saa 8 ya usiku kwa manuizo maalum. Hakika kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil alichokuumbia, basi hakika kile kitu chako hakitoweza kuguswa na mtu wa aina yoyote. Ile nyota yako haitoweza kuguswa na mtu wa aina yoyote, awe mchawi, awe mwanga, awe shetani, hataweza kukusogelea wala kukugusa. Hakika utafanikiwa kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria katika kadari yake. Na pia kwa yule mtu ambaye anahitaji kuwa na mvuto wa kupendwa na kuheshimika, yani ukipita sehemu hivi mtu anaona ya kijana amefika, au mdada amefika, au mama amefika, au baba amefika, au mkaka amefika. Tumia dawa hii kuchanganya na maziwa, yale maziwa yachemshe yawe ya vuguvugu, tumia kukoga kwa manuizo. Hakika kwa idhini ya Allah kila jambo lako litakuwa ni lenye kufanikiwa na utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mvuto wa biashara na kuna dawa za mivuto ya mapenzi na kuna dawa vile vile za kupandisha nyota na kusafisha nyota na kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano yanayozuia mafanikio yako. Na pia kama unahitaji kumiliki pete, na maanisha pete inayoendana na ufalme wa nyota yako, na unahitaji kumiliki pete ya bahati au unahitaji kumiliki pete ya majini, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali, uwe ni mtu wa kufanikiwa juu ya kile unachokifanya, au unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, unahitaji kujifunza namna ya kuwaita majini, kuwaita mahudam, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Mussa hapa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Na je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki, uwe ni mtu mwenye mvuto wa kupendwa na kuheshimika ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor, Dr. Mussa Daktari.